Yaani nyumba unaoishi na mumeo imejaa ndugu zako. Yaani mtoto wa shangazi kaja hapo, akitoka shule ndo kaja kufikia hapo. Sijui baba babu mjomba kaja kufikia hapo. Shangazi sijui kaja kufikia. Yaani mumeo ama mkeo, yaani nyumba yako ya familia yako ndio imegeuka nyumba ya ukoo wenu. Hii iko both side, iko sehemu zote. Mume kuhamisha nyumba yako kuwa sehemu ya mandugu zako, mke kuhamisha nyumba yako kuwa sehemu ya ndugu zako. Kuna mnyima mwanaume uhuru hata wa kwenda chooni. Mwanaume alikuwa anatembea sebuleni na chupi tuna boxer. Inafika kipindi mwanaume akitaka kwenda chooni anavaa jinsi ndio aende chooni. Maana sebuleni umejaa ndugu zako hivi. Mwanamke akitaka kwenda chooni, akitaka kupika alikuwa anapikaga tu pale na chupi. Sasa hivi akitaka kupika anajitwita mataiti, majinzi, masketi, mafulana. Joto linamtinga ndani. Mnakosa uhuru ama zile nafasi zenu za privacy za kuwa wasiri ndani ya nyumba na kuenjoy maisha. Familia inakubana. Na sisemei ndugu kuja kukutembelea ni vibaya, wanaweza kaja kutembea na kuondoka. Pia ni vizuri waje na kuondoka. Pia kuna uwezekano ndugu akaja kwako kwa ajili ya emergency. Hiyo sio mbaya, kwamba anaumwa, upo karibu na hospitali, sio mbaya. Anasafiri, upo karibu na kituo cha stendi, sio mbaya. Lakini sio kuja kula bata. Yaani kwa sababu dada yangu ameolewa mjini, dada yangu ameolewa Oysterbay, dada yangu alipoolewa nyumba yake nzuri, mimi naenda kukaa kwa dada bwana, na kuna tamthilia naifuatilia. Yaani nyumba yangu, nyumba yako ya ndoa imegeuka kwa kiwanja cha kutazama tamthilia, kiwanja cha watu kuja kula, kiwanja cha watu kuja kuenjoy luxury life pale kwenye nyumba, kwa sababu una bomba la mvua, sebule kubwa, TV kubwa, una michezo pale ya kucheza na watoto, shangazi anakuja na wajukuu, watoto wanajazana kwenye nyumba. Nyumba inabadilika, baada ya kuwa ya mke inakuwa ya familia yako. Yaani mke anakuwa kama yupo ukweni, ama mume anakuwa kama yupo ukweni kwenye nyumba yake. Kuepuka kuambatana na ndugu, lakini tu sio kwenye kujazia nyumba. Ndugu pia ndio huwa chanzo cha mfarakano. Maneno maneno haya. Hii yani wewe dada unakubali kufanywa hivi? Wewe dada ningekupo hivi. Ah wewe yani wewe kaka wewe kweli mzembe. Kaka mke anakufanyia hivi kaka. Kuna mambo mengine ya siri yanatokea katika nyumba yako, ni wewe pekee ndio unaweza ukayavumilia ama kuyaelewa. Ndugu watapokuwepo katika ile nyumba, kuna mambo watayaona, watashindwa kuyaelewa ama kuyavumilia. Wataanza kukushawishi ama kukuhalas, kukufanya ujisikie vibaya kwa unayofanyiwa ama yanayotokea. Siku umemuuzi mumeo kakupiga tu kibao, kawaida kupigana vibao, au wewe umempiga kibao mumeo, ni kawaida yenu, maisha yenu hayo ya kawaida. Siku ndugu ameona umempiga kaka yao kibao, we unaondoka kwenye nyumba hata.